Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa ndio nyumbani kwa Said Fella, na haya ndio maandalizi ya chakula cha wageni waalikwa ambao wamealikwa siku ya leo. Kama uonavyo, sinia ni nyingi sana, chakula ni kingi sana, na utaratibu wa waandazi unaendelea vizuri kuweka mambo sawa sawa. Kama unavyoona hapa wenyewe wanasema watoto wa mjini wanasema chuzi doa au vibana. Kwa hiyo wewe ukikosa ni wewe, lakini kuhusiana na chakula Said Fella amejipanga sana kwenye maulidi hii ya siku ya leo, lakini pia siku ambayo mtoto wake wa kwanza Sabrina Fella leo ndio siku ambayo anafunga ndoa na kuondoka hapa nyumbani. Lakini nipo na father ambaye yeye ndio amesimamia jukumu zima la chakula hapa. Nitazungumza naye mawili matatu kujua ni jinsi gani ambavyo watu watapata mankuli na kuna vyakula vya aina ngapi. Habari yako kwanza?
Salama. Mimi kwanza naitwa Abdalla Chaurembo, ni mbunge wa jimbo hili.
Mheshimiwa mbunge ndio kasimama kwenye mpango mzima wa chakula.
Sasa nilitaka muone namna gani ambapo Fella kwanza anaishi na wenzake. Mimi mbunge ndio niko kwenye idara ya chakula, na hasa chakula katika siku ya ndoa. Mimi sikuwa kwenye kamati za send off kwa sababu zile tuliwaacha vijana waendelee navyo.
Na nilikuona kwenye send off umekula suti moja matata, kaunda suti, nikasema ngoja nimwache mbunge.
Sasa leo ndio uko katika kitengo changu. Mimi ndio tumeshirikiana na madiwani wangu wa jimbo la Mbagala, wote tumeandaa ghafla hii ya kumwozesha mtoto wa diwani mwenzetu. Kwa hiyo tumejipanga kikamilifu katika swala la chakula.
Mheshimiwa mbunge Chaurembo, mbunge wa Mbagala, hebu tuambie chakula hiki kimegharimu shilingi ngapi?
Chakula hiki kimegharimu fedha nyingi kidogo. Bajeti yetu ya chakula hiki ilikuwa kwenye milioni 12. Sasa tumetumia na mpaka hapa tumesitisha kupika kwa sababu mchele peke yake ulikuwa kilo 1000. Ng'ombe tumechinja watatu.
Ng'ombe watatu.
Ng'ombe watatu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumetumia kama ng'ombe mmoja na nusu. Wengine bado nyama yake ipo. Tunaangalia namna gani ambavyo tutawazawadia watoto wetu kwa sababu walipata mafriji, wakaeke kwenye mafriji wale huko baadaye. Lakini chakula kipo cha kutosha kama unavyoona hapa. Hakuna idara ambayo imepungua. Wapishi hapa tulikuwa nao wapishi wanne. Kila mpishi tulimwambia apike kilo 150 kwa maana ya kilo 600. Kwa hiyo tuko tumejipanga vya kutosha katika shughuli hii, katika swala la chakula. Kuna chakula ambacho tumekipakua hivi, lakini pia tumewaambia watu kwa sababu tumewachukulia muda wao waje na mifuko. Kwa hiyo baadaye tutaingia katika session ya kutia kwenye mifuko ili watu wakapate riziki katika majumba yao.
Kwa hiyo watu watakula lakini pia watabeba.
Kabisa. Hata mimi kama mbunge nimekuja na kindoo changu cha kwenda kula na familia yangu.
Siniambie mbunge.
Kwa sababu hii ni mila ya kwetu. Unajua haya mambo mengine, ubunge, udiwani unaweka pembeni. Inapokuja katika swala la dini unabaki kuwa katika dini yako. Ukija katika swala la asili unabaki katika asili yako.
Chaurembo na mambo.
Lazima nije. Familia yangu yote inajua kwamba leo baba kaenda kwenye shughuli ya ndugu yake, kwa hiyo lazima atarudi na kidoki na wali.
Kwa hiyo hata mimi ndugu mwandishi nijiandae.
Sasa nimekushangaa umekuja na mfuko. Tumekushangaa, inawezekana mwaliko ukupata sahihi, lakini hujachelewa, unaweza ukatoka kwenda kutafuta mfuko wa kuweka iko chakula.
Inshallah. Nataka nijue kitu kimoja, Mheshimiwa mbunge wa Mbagala Chaurembo. Kufahamiana kwanza na Said Fella mpaka kushibana kiasi hiki, mpaka wewe ndio kaa kwenye kamati hapa ya chakula, na nimekuona kwenye kanzu na ukiendelea kusimamia kwa ukaribu kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye amepata mwaliko anapata chakula. Ilikuwaje?
Kwanza mimi na Said Fella hatujafahamiana. Sisi ni ndugu. Unajua kuna kufahamiana kukutana mjini, sisi ni ndugu. Wazazi wetu walikuwa ndugu na waliishi kiumoja na amani, na sisi watoto wao baada ya kukua tumekuwa ndugu. Kwa hiyo huyu ni ndugu yangu.
Wana Mbagala wamepata mwaliko huu leo?
Hakuna sehemu ambayo hajapata mwaliko. Na hapa hata ukifanya utathmini, watu wengi mpaka wengine wametoka Morogoro, Matombo. Ushawahi kumsikia mtu anaitwa Mkude?
Yupo hapa.
MC Mkude yupo yule pale. Anatoka Morogoro. Kuna watu wametoka Same, wapo hapa. Juma Mkenga katoka Same.
Lakini kati ya watu wengi ambao wanakupa maua yako ni pamoja na jimboni kwako kwa maana ya Mbagala, baada ya kuweza kuweka sawasawa ile walivyopewa wana Mbagala walikuwa wanakwenda kubomolewa nyumba zao siku 14, notice ya siku 14 kutoka TANROADS. Jinsi ambavyo mliweza kutatua na kukaa nao na jinsi ambavyo mnaenda kuhandle hilo tatizo. Labda una lipi la kuzungumza kwa wakazi wa Mbagala?
Kwanza wakazi wa Mbagala mimi nawashukuru wazazi wetu waliamua kizazi fulani kutusomesha. Kwa hiyo kitendo cha kutusomesha tumeelewa tatizo ni nini, na ndio maana tulivyokwenda kwenye hoja na TANROADS basi ikafika mahala wakawa hawana hoja za msingi, wakasema hebu tusubiri tukajipange alafu watarudi tena. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Mbagala kwa sasa kizazi chetu cha sasa hivi kuamua kukisomesha. Ukiangalia hapa Kilungule hapa sasa hivi tuna shule ya sekondari inaitwa Kilungule. Kwa hiyo tunawashukuru sana kuendelea kutuamini wazawa na matokeo yake, na sisi tunapambania maendeleo ya hapa.
Wategemee nini wakazi wa Mbagala kupitia mbunge wao Chaurembo?
Hatuwezi kusema wategemee nini, tuseme waendelee kupata nini, kwa sababu vile walivyokuwa wanategemea vyote walishapata. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia, shule za sekondari kila kata inayo, shule za msingi tumejenga kila kata, kuna shule si chini ya 2 na kuendelea. Sasa hapa tunasubiri ule usemi hakuna ziada mbaya. Tatizo letu kubwa lilobaki kwenye miundombinu ya barabara, lakini shughuli mnaiona Kilungule sasa hivi mpaka kwa Mpalange Buza unaondoka. Kwa hiyo tunaenda tutatatua.
Mimi nisikucheleweshe sana, lakini nataka useme chochote kile ambacho wana Mbagala hawakifahamu kutoka kwa mbunge wao Chaurembo.
Mimi niseme sasa hivi wana Mbagala tunaenda kujenga hospitali kubwa ya mfano pale eneo la Muhimbili. Tumepata hekari 20, sio za hadisi, tumeshakabidhiwa kwa maandishi. Profesa Janabi anajali masuala ya afya, ametukabidhi hekari 20. Tunaenda kujenga hospitali kubwa ya kisasa, lakini vile vile kuna tatizo kubwa la sasa hivi la watu kupata ugonjwa wa afya ya akili. Tunaenda kutengeneza mental health care kubwa Afrika Mashariki na kuja kuwa Mbagala.
Bana, mimi ni Gabi Mtanzania, nilikuwa nikizungumza na mbunge wa Mbagala Mr. Chaurembo. Amezungumza mambo mengi sana mazuri, lakini yeye yupo kwenye kamati ya chakula ambayo madiwani pamoja na mbunge wameshirikiana kuhakikisha kwamba kila mmoja atakula na akichoka kula atabeba kwenda nyumbani kwa ajili ya riziki. Kana mimi. Hii ni Global TV na hapa ndio nyumbani kwa Said Fella, jumba la kifahari kama unavyoiona. Watu wengi mashuhuri wako hapa na nimemwona naibu meya naye ameingia hapa. Kaa humo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.